Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wanafunzi wenzangu, na furaha sana leo kukutana nyinyi katika kikao hiki, ingawa dakika ambazo tuko nazo za kuzungumziana baadhi ya vipengele vinavyohusiana na dini kwa ujumla, hususan kwa nafasi ambazo mko nazo nyinyi, ni dakika chache. Kwa hivyo nitatumia lugha ya Kiswahili ambayo nahisi wengi wetu nikitamka tu watakuwa wanaifahamu, kulikoni kutumia sana lugha labda ya Kiarabu. Kizungu aslan mimi simo, aslan Kizungu simo, unaweza kuzungumza Kizungu kanipoteza kabisa, lakini naweza kutumia Kiarabu kidogo, wengine ndio naambiwa wakawa wanafanya tarjama hapo, mimi nazungumza huku yeye anafanya tarjama neno moja mpaka alipate. Kwa hivyo acha tutumie lugha ya Kiswahili ambayo bila shaka tutakuwa tunafahamiana kwa haraka ndani ya dakika chache ambazo tutakuwa tunazizungumza hapa. Ndugu zangu, haraka haraka kwa nafasi ambazo tulizo nazo, kuna mambo mawili makuu ambayo tutakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza lahusika na hapa tulipo, na jambo la pili, baada ya kutoka hapa tunakwenda wapi? Hapa tulipo bila shaka sipo ambapo tumepalenga. Hakuna hata mmoja katika sisi ambaye ana malengo ya kumaliza umri wake hapa. Taban, kila mmoja ana hadaf, ana shabaha yake, akitoka hapa awe wapi? Hapo ambapo anapalenga, matunda yake yanaanzia hapa ambapo tupo hivi sasa. Sasa katika hili kuna vitu vya msingi ambavyo wengi wanaghafilika navyo, na ndiyo maana baada ya kutoka hapa wengi wanapata tabu wao au wanawapa tabu wale watakaokuwa wanawahudumikia katika jamii, katika sekta mbalimbali. Tabu akiwa anaipata mtu binafsi huwa inaangalau, kwa sababu sio jambo ambalo ni mutaaddi, latoka kwake lenda kwa mwingine, lamaliza kwake yeye. Lakini tabu ambayo inakuwa ina taadia, yatoka kwake kisha inakwenda kwa jamii, tabu hii inakuwa ni mbaya sana. Na hii inasababishwa na hapa ambapo tupo hivi sasa kwenye maandalizi, ikiwa tutakosa misingi miwili mitatu ambayo tutatajiana hivi sasa. Naomba tuidhibiti vizuri na tusiichukulie kuwa ni mazungumzo ya kupita tu kwamba tumekutana mgeni na wenyeji. La, tuchukulie kwamba ni msingi ambao tunauhitajia sote wanafunzi ili kunufaika sisi na kuwanufaisha wengine. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ambalo wengi wanaghafilika nalo ni taqwa Allah. Taqwa Allah katika position tulizo nazo, kufanya jambo kwa ikhlas, kwa uchamungu, kusoma ili kunufaisha, hiki kitu wameghafilika nacho wengi. Wengi katika sisi tunasoma ili tunufaike, na ndiyo maana tunapomaliza kusoma kisha tusipoyapata yale manufaa, ndio tunaharibu. Tunaweza kudhulumu, tunaweza kusema uongo, tunaweza kuyafanya ya haramu ya kula rushwa na kutoa rushwa kupwa na kujaa. Kwa nini? Kwa sababu tumesoma na tulikuwa na malengo tunufaike. Sasa mbona manufaa hayaji? Anaanza kupata tabu. Hakufanya jambo kwa ikhlas na kwa kumcha Mungu. Na kukosekana kwa hili, yawezekana hata msomaji akakosa ilmu yenye manufaa, akawa ni mbabaishaji. Jamii ikapata tabu kwa sababu jamii yamuona huyu ni msomi, alipita kwenye university fulani, yamuona hivyo, lakini kumbe huyu hakunufaika kwenye elimu kwa sababu hakuwa na uchamungu. Na uchamungu kwenye ilmu maana yake ni kumwomba Allah tabaraka wa taala Akupe ilmu yenye manufaa, haijalishi ni ilmu ya sheria au ilmu ya kidunia, haijalishi. Ni kumwomba Allah tabaraka wa taala akupe ilmu yenye manufaa itakayowasaidia wengine. Na kwenye hilo Allah tabaraka wa taala ameweka kanuni aliposema katika Suratul Baqara, wattaqullaha wa yuallimukumullahu, mcheni Allah tabaraka wa taala, ndio Allah tabaraka wa taala atakupeni ilmu yenye manufaa, mkanufaika nayo nyinyi na wakanufaika wengine kupitia nyinyi. Kwa hivyo kwa ufupi, dhibiti hii kanuni ya kwanza. Soma au tusomeni, hivi sote ni wanafunzi, tusomeni kwa malengo haya ya kumcha Mungu tabaraka wa taala, kwa ajili ya kwanza sisi kustafid, kupata ilmu yenye manufaa, kisha waje wanufaike wale ambao wanatungoja katika jamii. Ikiwa sisi tutakuwa ni walimu, tuwasomeshe watu kitu kinachotoka moyoni, kikenda katika mioyo yao, kikanufaisha kwenye jamii ya Kiislamu, kwako ikawa sasa hii ni sadaqatun jariyatun, ni sadaka inayoendelea. Lakini ikiwa ilmu haijazalika kwenye misingi hii, haiwezi kuwa sadaqatun jariya, itaishia pale ambapo wewe unaishia. Ukifa wewe, ukisha kuondoka na ilmu yako imekwisha, maana wewe ulikuwa na malengo ya kunufaika wewe. Kwa hivyo baada ya kufa wewe, manufaa yamekwisha kwa wengine. Na Muislamu hafi hivyo. Muislamu anakufa halafu anaacha thawabu zinaendelea, kwa sababu maisha utakayoishi duniani ni mafupi kulinganisha na maisha utakayoishi kaburini. Sasa je, miaka 40 ya duniani ndio imekutosha wewe kuingiza katika akaunti yako ya akhera, ukijumlisha na miaka 200, 300, 400, 500 ya kukaa kaburini kabla ya kufufuliwa, ndio imekwisha basi? La, ndio imewekwa hii ilmi yuntafa'u bih, ilmu ambayo watu wataipatia manufaa. Haijalishi, narudia tena, iwe ni ilmu ya kisheria au ni ilmu ya kidunia, madhal utaifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi Allah tabaraka wa taala atakulipa kwa hilo. Kwa hivyo huu ni msingi wa kwanza. Wengi wanaghafilika nao, wanaangalia tu nafsi zao wao. La, angalia jicho la pili. Kuna watu wanakungoja, wanataka kunufaika na wewe. Cheza pati yako kama ni Muislamu katika kuwanufaisha ndugu zako wa Kiislamu. Jambo la pili, kwa haraka haraka, wengi katika sisi wanafunzi wakati tunasoma, hii husababisha baada ya kumaliza kusoma jamii hainufaiki na sisi, kwa sababu wengi katika sisi tuna ubinafsi katika masomo. Tuna ubinafsi katika masomo. Wallahi, ubinafsi ni katika sababu ambazo zinamrudisha nyuma mwanafunzi katika masomo yake na zinamchelewesha katika kufaulu. Sheria inasema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Allah yupo katika kumsaidia mja kwa muda wa kuwa mja yupo katika kuwa anamsaidia ndugu yake Muislamu, anabeba udhaifu wa ndugu yake Muislamu kwa malengo. Na ule msingi wa kwanza tulioutaja wa kusoma kwa ucha Mungu ndio utazalisha hili. Kama mtu anafanya kwa ikhlas kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hawezi muacha mwenziwe kumuona anaanguka wakati wote wapo katika safari moja mbele. Lakini mwingine anaweza kuwa sio kwamba kamuona mtu anaanguka katika masomo au katika hali za kimasomo, yeye ndo sababu ya kumwangusha. Huyu ataanguka yeye kwanza, na baadaye huko tunakokwenda huko, ikiwa kwenye masomo ndo kaanzia hivi, hana habari za msaada, ni mbinafsi, ana ubinafsi katika masomo. Twategemea nini katika jamii kumpata mwalimu kama huyu au daktari kama huyu au kama huyu? Maanake ubinafsi wake huu utaendelea huko na watu watahitaji msaada kutoka kwake, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaondosha baraka ya misaada yake. Kwa hivyo hii kanuni ya pili tuishike vizuri. Wakati tunasoma kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala atupe ilmu yenye manfaa itakayowanufaisha wengine. Basi tuwe na tabia ya kusaidizana katika masomo. Ilmu ni sadaka, na sadaka siku zote inapotolewa ndiyo huzidi. Unapompa msaada mtu wa kiilmu ni kama umempa msaada wa kimali.
Ma naqasa malun min sadaqa, Mtume asema haijawahi kupungua mali ya mtu kwa sababu ya sadaka, bali itazidi. Allah tabaraka wa taala anaikuza sadaka ya mja. Mtume anasema kama mmoja wenu anavyokuza mahari yake akitaka kuoa, anachanga mahari yale, anachanga, anabana hali nini, mbona huli we? Anasema nataka kuoa, anayabana, anayabana. Basi hivi Mtume apiga mfano, ona mahari yako hutaki yapungue ili harusi isije ikaharibika, una jambo muhimu unalolilenga. Ndivyo Allah tabaraka wa taala anapotoa mtu sadaka yake ndogo tu katika mali, Allah tabaraka wa taala huilea, huikuza hivyo, huihifadhi na huikuza ujira wake ikiwa imetokana na chimbuko bora. Hivyo hivyo katika masala ya ilmu. Na Allah tabaraka wa taala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidizaneni katika mambo ya wema na katika mambo ya uchamungu. Basi mwanzo dukhulan awaliyan katika mambo ya albir yanaanzia katika masala ya talabul ilm, katika kutafuta ilmu. Msaidie ndugu yako Muislamu, na kwenye kumsaidia mwenzio tumeona katika hadithi iliyotangulia kwamba Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allahu fi auni la abdi ma kana la abdu fi auni akhihi. Yani wewe ukitaka Allah akusaidie, jenga kanuni hiyo. Ili mimi nifanikiwe, lazima niwe na tabia ya kusaidia watu wafanikiwe kwa malengo hayo. Ili mimi nifanikiwe, lazima nimuombe Allah tawassuli hiyo, na muomba Allah tabaraka wa taala anifanikishe mimi, anisaidie kwa kupitia mimi kuwasaidia watu. Na wakati mwingine unaweza usione matunda yake haraka haraka, lakini matunda ya msaada wako watayaona wanao, mathalan watoto wako, kizazi chako, baada ya wewe kufariki. Wallahi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki chini. Allah tabaraka wa taala atakihifadhi kizazi chako na aila yako baada ya wewe kuondoka duniani. Watu wananufaika kwa sababu mzee wao alikuwa ni mwenye kunufaisha watu. Pengine yeye katika maisha yake anapitia vikwazo, ananufaisha watu, anasaidia watu, lakini watu wanamfanyia vitimbi, maovu na nini, haoni. Asivunjike moyo. Wallahi, Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Wahofie wale ambao lau kama wataondoka duniani wataacha kizazi dhaifu, nani atakisimamia hichi? Usiwe na wasiwasi, mche Mungu kwanza wewe, kisha kuwa na tabia ya kusema maneno mazuri. Na maneno mazuri katika sampuli ya maneno mazuri ni kusaidizana katika maarifa ya kiilmu. Huyu anamsaidia huyu, anamsaidia huyu, tunakwenda juu. Mwisho ndugu zangu, nimalizie, nimepewa dakika 15 naziona ishakwisha. Lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum, wa fi riwaya anfa'uhum liibadihi. Mtu anayependeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye mwenye tabia ya kuwanufaisha wengine. Ndio nikasema tuko hapa, lakini hapa sipo ambapo tumepakusudia. Sote hapa kila mmoja na malengo yake, akitoka hapa awe nani. Hapo ambapo wewe upo usiweke malengo ya wewe. Ukiwa wewe utaidhuru jamii, kwa sababu wewe utataka upate, ona njia, anakuja mtu kidogo tu anakubania njia zako za kupata riziki, uweze ukamuua. Ndio, kwa nini anakufa? Wewe umesoma una certificate, yeye anajiingiza kati na kati, uweze kumfanyia uadui. Lakini ikiwa umesoma kwa malengo ya wengine, chini yake kuna faida kubwa ya kiakhira, nailu mahabbatillahi, kwanza kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, jicho la Allah la kutizama kwa huruma, la kutizama kwa mbali sana, jicho la Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa wewe ni nani? Wewe ni wakala wa Allah tabaraka wa taala katika wengine kunufaika. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo ahabbu nnas ila Allah anfa'uhum liibadihi, mtu anayependeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ni yule mwenye kuwanufaisha zaidi waja wake. Kinyume chake, maana mafhumu mukhalafa, ufahamu wa kinyume hadithi sasa, abghadhu nnasi ila Allah abkhaluhum liibadihi, ni mtu ambaye anachukiza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mtu mwenye kufanya ubakhili kwa watu, yani hanufaishi kwa watu, na ubakhili mbaya mno. Piga mstari hapa, ubakhili mbaya mno.
Ni ubakhili wa ilmu kuliko ubakhili wa mali, kama qala Allahu tabaraka wa taala, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Ibn Kathir anasema pamoja na kwamba aya hii yazungumzia sana ubakhili wa mali, lakini ubakhili wa ilmu waingia mimbabi aula, kwa sababu Mayahudi walijua ilmu na ishara zote za kuwa Muhammad alayhi salatu wasalam ni nabii, washamsoma kwenye vitabu vyao, wakafanya ubakhili kuwaficha watu, huyu ndiye almuntadhar aliyekuwa akisubiriwa. Ubakhili wa ilmu, Ibn Kathir anasema huu twauingiza dukhulan awaliyan au mimbabi aula, ni ubakhili mbaya mno. Allah ameutaja katika Qur'ani katika sifa mbaya za Mayahudi. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba tunufaike na haya. Tumepeana takriban misingi miwili au mitatu muhimu. Jambo la kwanza, tusomeni sote kwa uchamungu. Tukisoma kwa uchamungu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah atatupa ilmu yenye manfaa ambayo itawanufaisha wengine, na itakuwa ni ilmu yuntafa'u bih, matunda yake yataonekana katika jamii. Kadhalika tuwe tunasaidizana, ataawun. Kwa nini? Faida yake ya kwanza, Allah yuko pamoja na ni mwenye kumsaidia mja ikiwa mja ni mwenye kumsaidia mwenziwe. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kule kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu anayependeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha wenziwe. Wa fi hadha kifaya insha Allah taala. Popote pale ambapo tumekamilisha na tumepatia ni kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, na pale tulipoteleza ni kutokana na udhaifu wetu na upungufu wetu. Taban, bila shaka naamini ni wajuzi zaidi wa haya tuliyozungumza kulikoni hata mimi mzungumzaji, lakini taufiki ya Allah tabaraka wa taala leo imeniangukia mimi kuwakumbusha ndugu zangu wanafunzi juu ya hichi ambacho tumekumbushana. Naomba tukishike vizuri ili iwe kuna manufaa kwa mzungumzaji na wasikilizaji vile vile wamenufaika katika hicho. Jazakumullahu khairan.
Jazakumullah khairan.
Iyak.
Jazakumullah khairan. Barakallahu fik. Tunashukuru mgeni wetu Sheikh Muhammad Nassor Bachu kwa kalima aliyowasilisha, na nadhani tumeifahamu vizuri, na ni wasia kwa hakika, ama ni kumbusho kwa kwetu sisi sote. Kwa hivyo warudishia tena shukrani kwake, lakini bila kupoteza wakati, kwa sababu kuna ziara nyingine ambayo iko mbele yao. Nichukue nafasi hii kwanza kukaribisha michango au maswali. Nadhani dakika 5 kwa kila kitu ili tuweze kuondoka hapa inshallah. Kwa hivyo kama kuna yote ambaye anataka kuchangia katika nasaha hizi zilizowasilishwa au anataka kuuliza, inshallah albabu maftuh.